Kiburi inawezekana labda likawa jambo kwa wengine geni au la kawaida sana, lakini ningeomba nipate tafsiri. Sisi walimu tunapoanza kufundisha mada fulani, huwa hatuanzi kuzama tu kwenye kufundisha bila kuwa na uhakika darasa hili linafahamu angalau jambo la msingi kwa kiwango gani. Ni sawasawa na mtu kama anataka kuvuka mto, haingii tu kwenye mto, atakuwa na mti anachovya aone maji yakoje, yana kasi kiasi gani, kwa sababu iko hatari ya kufundisha kuhusu kiburi hapa halafu watu wakatoka hakuna aliyeelewa. Haleluya! Niulize kwenu, unafahamu nini kuhusu kiburi? Yes, karibu mtumishi wa Mungu. Amen.
Mimi najaribu kwa namna ninavyoelewa kwamba kiburi ni majivuno alionayo mtu ndani yake.
Amen. Kiburi ni majivuno aleo mtu ndani yake. Vizuri sana. Mwingine? Yes.
Au ni ile hali ya kujisikia.
Kiburi ni hali ya kujisikia. Oh, darasa zuri sana. Mwingine wa mwisho? Upande huu hapa tayari, hapa tayari. Upande huu mtu mmoja. Yes, karibu.
Kiburi ni hali ya kujiinua.
Hali ya kujiinua. Kwa majivuno, kujisikia na kujiinua. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Na mimi niliandika maana ya kiburi, lakini tusome kwanza andiko la Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26 mpaka wa 30. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26 mpaka 30. Daudi akaongea na watu waliosika ili upate kuvitazama vita. Akasema anakijua kiburi cha Daudi. Unadhani Daudi alikuwa na kiburi gani? Nitakwambia zipo tafsiri mbalimbali, lakini nitakwambia leo tafsiri moja kwamba kipo kiburi kama walivyosema watumishi wa Mungu wenzangu kwamba ni hali ya kujiinua, hali ya kujivuna au hali ya kudharau wengine. Lakini pia kiburi hiki anachosemwa Daudi sio kiburi cha namna hiyo, ni tafsiri tu ambayo ndugu zake walikuwa nayo kwa Daudi. Kiburi cha huyu Daudi kilikuwa ni kiburi bora, kiburi chenye hasira dhidi ya vita. Kwa hiyo alihitaji, yani alikuwa anasema kwa nini watu hawa wanaonewa, yani alikuwa na hasira ya ndani. Lakini leo hii pia sizungumzii, nitaizungumzia hiyo ambayo ninyi mmeikuwa mkizungumza kwanza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimeandika kiburi maana yake kwa tafsiri ya Kiswahili sanifu ni hisia za mtu kujiona yeye ni bora au yeye ni mkuu kuliko wengine. Lakini pia inaendelea kusema tafsiri hiyo ni hali ya majivuno yaliyoambatana na dharau. Ni hali ya majivuno yaliyoambatana na dharau. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ndiyo nitasafiri nayo kwa mafundisho haya siku ya leo. Kiburi ambacho kinakuwa na dharau, kinakuwa na majivuno na vitu kama hivyo. Sasa kiburi hicho kinawaathiri vipi watumishi wa Mungu? Kitakuathiri vipi wewe na kinaathiri mimi vipi? Na wakati mwingine unaweza ukawa na kiburi lakini hujui kama una kiburi. Labda mimi pia na kiburi lakini pia sifahamu kuwa na kiburi. Kwa hiyo tutakwenda kufundishana taratibu, lakini kwa muda mfupi sana, ili tupate uelewa na tuchukue tahadhari katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.